Boy Vidi videoboy.com babake na je. Bwana, nimetoka mbali sana mpaka kwa ndugu yangu hapa, atajitambulisha nzeni sasa. Tutaanza ma interview yetu mawili matatu. Bwana, inakuwaje?
Kama ka jamani mwingi.
Unyama ni mwingi. Hem, tupe ile saini yako ile ambayo watu wanaitambua sana.
Okay, najulikana Kusa ndo DJ.
Bwana, tupo na mtu mbaya anaitwa Kusa ndo DJ, tupo pande za hapa studio kwake. Tutapiga mastori mawili matatu. Namna gani ametoka alipotokea mpaka sasa hivi amefikia hapa, manufaa gani ambayo ameyapata. Bwana, ndugu yangu Kusa, tuanze na interview yetu ya kwanza kabisa. Unaozungumzia vipi mziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli kwa sasa nauzungumzia ni mziki ambao unaofanya vizuri, ya unaonekana, unafika mbali. Kwa hiyo ni mziki ambao nimeshakuwa biashara sasa. Yeah.
Na ukiambiwa mziki wa Singeli, wewe kama wewe zamani ulikuwa unauonaje au unauchukuliaje mziki wa Singeli? Utafika hapa ulipokufika sasa hivi?
Kwa mimi nilikuwa naona utafika kwa sababu mziki ulikuwa unaonekana, kwa sababu vipaji vilikuwepo na kasi ilikuwepo. Sema wale watu walikuwa waamini tu kupitia mziki, lakini mziki wa Singeli ni kwa sasa unaona umefika mbali na umefika mbali zaidi. Na unaendelea kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naamini, mimi mwanzo nilishaona kwamba mziki utafika tu kwa sababu vipaji vipo na nguvu zipo, watu wana vipaji na vinaonekana. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Na ukiambiwa uzungumzie kazi ambazo umezifanya, kwanza producer zako umeanza mwaka gani producer zako? Produce nyimbo zako.
Muda sana, si muda sana. Ni kitambo, niko mdogo. Yaani nimemaliza form 1, sio form 2 ile. Yeah.
Na msanii pendwa ambao unapenda sana kumsikiliza ni nani? Pendwa kabisa, kwanza kabisa ni nani?
Wasanii nilikuwa nasikiza ni wengi. Nilikuwa napenda kuwasikiliza.
Ukiambiwa mtaje mmoja kabisa ambaye alikuwa top yako zamani.
Mmoja ambaye namlove, yani kumsikiliza, napenda kumsikiliza, okay? Sasa nimekuwa naanza kupenda sana kumsikiliza Dulla Makabila.
Dulla Makabila. Na ukiambiwa labda ukiwa chance ya msanii wa pili ambao unapendelea kumtaja.
Kumtaja kipaji, yani kipaji, yani Bala MC.
Kipaji. Bala MC.
Yeah.
Unapenda sana kumsikiliza.
Yeah.
Na Balaa kama Balaa ushafanya naye nyimbo?
Yeah, sasa tulifanya nyimbo moja ni muda lakini ile nyimbo haikutoka. Yeah, ilikuwa inaitwa Shati Langu.
Project ulisimamia wewe binafsi au project alisimamia Balaa kama Balaa?
Yeah, alikuwa Balaa mwenyewe.
Balaa mwenyewe. Na mziki nini kuproduce nyimbo kwa umeanza Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Yeah, nimeanza nje ya Dar es Salaam, Ifakara nyumbani.
Wapi hapo? Morogoro ngoma.
Yeah, Morogoro mkoa.
Okay, na kwa huja kufikiria usupport mziki wa nyumbani kwanza? Zene uje Dar es Salaam.
Nilishafanya hivyo, nisha support na mpaka sasa nimesupport. Na mpaka nimeona kuna watu ambao nishawatoa nyumbani wapo huku pia wanafanya muziki. Kwa hiyo hivyo.
Ukiambiwa utaje top yako ya maproducer watatu ambao walikushawishi uingia katika mziki wa Singeli. Taja watatu.
Watatu. Mimi ni mmoja tu.
Nani?
Mimi alionishauri niingie kwenye muziki wa Singeli ni producer mwanangu mmoja yuko nyumbani huko. Anaitwa Jeff Gweta.
Jeff Gweta.
Yeah.
Okay, wewe bado una mawasiliano yapo kweli?
Yeah, ni mwanangu tunawasiliana, ni bro, yani msanii tunawasiliana, tunapiga story kama kawaida.
Ukisema ukae naye chini hapo, nani ambaye atamfunika mwenzake? Kwa sasa hivi, maana yeye alikushawishi kwa sasa hivi yani.
Kwa sasa hivi mimi ni noma, ni noma, yeye nimemzidi, kwa sasa hivi nimemzidi.
No. Hivi mwalimu anamzidi mwanafunzi kweli au kuna utundu utundu?
Inawezekana jitihada tu kaka, jitihada, zinaonekana jitihada ya
Okay. Na ukiambiwa uzungumzie wasanii wa Singeli wa sasa hivi ambao wanakuja juu, wataje wasanii wawili tu.
wadogo au wakubwa ambao
Yani yoyote wewe mdogo uchanganya. Ambao bwana huyu hapa wawili hapa. Kuna kitu fulani kitafanyika baadaye atafika mbali sana.
wasanii ni wengi sana. Hiyo sana naona wasanii wengi tu, wengi.
Wawili, mambo taja wawili.
Ili mimi kwa mimi muono wangu naona ni wengi kwa sababu wanakuja wasanii wadogo ni wengi ambao wana vipaji hata kupita nyao waliokuwa juu.
Okay.
Sasa siwezi kuchagua ni nani ambaye alikuwa ni yuko juu, yani ni wawili naowapenda. Mimi yani wote naona wako noma. Wanaokuja kwa chini wako noma vile.
Okay.
Ya, kwa hiyo naona hivyo.
Hadi sasa hivi kichwani mwako project ngapi ushazifanya?
Yeah. Ya, kwa kuhesabia siwezi kuhesabu, ni nyingi.
Wasanii wakubwa ni wangapi ambao umefanya nao nyimbo? Na unaweza ukawataja sasa hivi?
Okay, nimefanya kazi na Mbosso Khan, Mungu atusamee, na Dakota.
Ndio.
Hususan nikafanya nyimbo na D-Voice, Simuachi. Hususan nikafanya nyimbo na Meja inaitwa Nampenda. Hususan nikafanya nyimbo ya Tundamani inaitwa Kama Mnyau vile, kama yeye hivyo. Nimefanya ngoma nyingi. Hususan nikafanya nyimbo ya Sajenti na Pateni Salio ambayo imetrend imeondoka nyimbo. Hususan nikafanya na Konda Umenizaa Wewe pia imeenda imefanya vizuri. Nikafanya nyimbo na Jinako pia na Kpizo inaitwa Kwa Heshima ya usanii. Nikafanya kazi na Gimani na hii hapa Lash Talent ya Singeli Minuno ya. Kazi ni nyingi sana nimefanya. Usanii mimi siwezi kuhesabu, ni nyingi ambazo zimeondoka.
Ukiambiwa utaje nyimbo moja ambayo ilikuumiza sana akili.
Yeah.
Nyimbo gani?
Da!
Ya Salio.
Salio.
Yeah.
Wale watoto wawili wale.
Salio ngoma iliniumiza sana akili. Yeah.
Ulivyosikia bwana watu wamegombana, ulijisikiaje kama wewe kama kaka producer ambao uliwatoa sehemu fulani ukapeleka sehemu nyingine, ulijisikiaje?
Mimi sikujisikia vizuri sana kwa mimi. Kwa sababu wote ni wana talent, wote wana vipaji. Sasa ni Sajenti ana kipaji, Pateni ana kipaji, wote wana vipaji.
Okay, unawekewa Sajenti, unawekewa Pateni, unamchagua nani?
Hapo. Kwa uwezo au kusema kwa nini? Yaani kwa performance au yani kwa yani kwa kipi?
Yaani kuna msanii na mwanamuziki, nani hapo? Nani katika Pateni na Sajenti? Msanii na mwanamuziki, nani unamchagua hapo? Wewe producer unajua maana msanii na mwanamuziki.
Sajenti msanii.
Sajenti msanii.
Yeah.
Kwa nini Sajenti msanii?
Sajenti ni msanii ambaye tuseme anapita njia nyingi, yani tuseme unaweza kumwekea style yote akapita. Hususani kuna msanii ambaye ukimwekea beat ambayo yote anaweza kafanya. Umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo uwezo wa Pateni mimi naujua, pia uwezo wa Sajenti naujua uwezo wake.
Hadi sasa hivi mawasiliano na Sajenti unayo?
Hapana, sio kwa sana, na sio kwa sana, sio kwa sana.
Na D Square?
Mwanangu tunapiga sana story, tunaongea tu.
Na Pateni?
Pateni sana mwanangu kabisa.
Sana. Mwisho lini?
Leo ndio mtu kuongea. Leo tumeongea, sasa tunaongea sana.
Okay. Ipo mkoa maana yake.
Yeah.
Okay. Na ukizungumzia sasa hivi namna gani upo chini ya uongozi gani? Sababu unajisemea wewe kama wewe.
Yeah, mimi niko chini ya Meja Kandolo Baba Entertainment.
Kandolo baba.
Yeah, Kandolo Baba.
Bwana respect sana Faza bwana.
Yeah.
Vijana wananyanyua na bado wanatoa heshima kubwa sana. Unamzungumzia vipi nani meneja Kandolo kama Kandolo Faza? Unamzungumzia vipi?
Kandolo ni mtu mpambanaji. Yeah, ni meneja ambaye anajua kuchukua vipaji, anajua kuangalia wale walio chini. Saa ya yani ni brother, ni boss, yani kifanya ni brother ambaye ana support vipaji. Ndio maana nasema tupo hapa, ni watu wengi wamepita mikononi mwake. Sasa ni watu wengi sana ndio tumeona wamepita kwa meneja Kandolo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana. Umeona singeli inafika mbali, inaenda mbali, mzee anapambana. Kwa hiyo sasa ni ongera yake shoot.
Ukiambiwa sasa hivi mpaka sasa hivi meneja Kandolo anasimamia wasanii wangapi kichwani mwako ambao mpo nao, mpo katika geng yenu?
Nasimamia ni wengi, lakini kwa mimi nawajua ambao wapo Manifongo ya Moto Music pia wapo, wale mbona sanaa pia wapo pale. Yeah. Baadhi wengine ambao mimi tunafahamu ndio ambao wapo ofisini ambao nawajua.
Yule anaimba Misingeli Minuno yupo kwa Kandolo yupo?
Rush Talent, Rush Talent ni familia BT, lakini yeye ni familia BT.
Familia. Na Pateni yupo kwa Kandolo bado au yupo?
No, no, no.
Hayupo.
Yeah.
Yupo na uongozi wake.
Yeah.
Yule meneja wa nani Baliloso yupo kwa Kandolo?
Yeah, Badiloso yupo nice.
Sasa kwa nini Pateni anasimamiwa na mtu ambaye yupo kwa Badiloso inakuwaje? Mtu tuweke sawa hapo.
Yaani anasimamiwa na Badiloso na mtu mwingine.
Yani Badiloso yupo kwa Kandolo na Pateni yupo kwa Kandolo, inakuwa vipi?
Yeah.
Mtu weke sawa.
Pateni na Badiloso wametoka mbali sana.
Okay.
Yeah, wameanza mbali ya kwenye struggle zao ambazo za muziki walikuwa wapo pamoja wanafanya wote struggle. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Pateni hawezi kugombana na Badiloso, hawezi kutoka tofauti na nani na Badiloso. Umeona? Kwa watu ni watu ambao wametoka mbali wanajuana. Kwa wanafanya kazi wenyewe wanaamini kwamba wametoka mbali. Kwa hiyo struggle zao wamepitia wakiwa wote. Kwa hiyo ni mtu na brother, kwa hiyo naamini kwamba atafika mbali. Kwa hiyo mimi naamini.
Isha kutokea kipindi hiki ambacho Pateni na Sajenti walikuwa hawapo sawa. Yaani niseme kwenye uongozi wao, sio wao wapo sawa kama hao.
Yeah.
Isha kutokea basi siku labda umeokea ni bwana njoo tufanye nyimbo kama mara ya kwanza. Kipindi hiki ambacho wamepitia misukosuko wote wawili.
Hapana, mimi sikuwahi kuongea na walivyokuwa kwenye misukosuko yao, sikuwahi kuongea na Sajenti wala Pateni kuunganisha tena kufanya na project hapa.
Ukiuliza nani alikuwa mkweli nani muongo hapo? Au unaweka question mark hapo?
Hapo kwenye kule na uongo mimi siwezi kujua.
Huwezi jua.
Yeah, siwezi kujua Pateni muongo au yeah, Sajenti muongo.
Maana yake unapima mizani, unaona wote wapo sawa tu.
Siwezi kujua. Yeah, mimi naona tupo sawa. Wote wapo sawa.
Iangalie kamera yetu pale, ukiuliza swali kitu kimoja. Bwana Kusah anatujibu kitu hiki. Kwamba ukiambiwa uchague mapenzi mwanamke na pesa, unachagua nini?
Yeah. Nimechagua pesa kaka.
Pesa.
Yeah.
Pesa sasa una pesa nyingi sana, si ndio? Kuna wanawake wengine ambao wanampenda mtu kama mtu jinsi alivyo, hata kama maskini.
Yeah.
Wewe kama wewe unaenda kwenye upande gani hapo? Na ushachagua pesa na mwanamke umpate.
Kaka ukiwa na pesa unapata kitu chochote. Pesa ndio kila kitu kaka.
Mzungumzie mwanamke kwanza kwenye kamera, ongea sekunde kadhaa kuhusu mwanamke.
Ya kuhusu mwanamke kwa kumpa pesa au kufanyaje?
Mwanamke unamuongelea vipi mwanamke yani?
Kumuongelea mwanamke akiwa anataka pesa.
Yaani ukiulizwa mfano labda mwanamke bwana ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, changamoto za mwanamke bwana kuna hiki na yani zungumzia, umeambiwa zungumzia kitu kuhusu mwanamke.
Yeah. Okay. Mwanamke cha kwanza anapenda pesa. Sawa, eh? Apende sijui maneno, sijui mahusiano. Mimi sijawahi kuona wanawake wa sasa hivi wakapenda mahusiano, hapana. Sawa, ukiwa una hela mwanamke anakutupa. Ukiwa una uhakika kupata pesa au unaingiza, una kibunda, Mwanamke ndio unaishi naye. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwanamke anapenda hela.
Mm.
Yeah.
Ushapata changamoto nani mtu wako au mtu yote ambaye upo kwenye mahusiano akwambia una shida ya pesa afu kumwambia pesa hauna afu ghafla akakublock akakumute? Ishakutokea?
Ah, mimi kwa mimi haija kutokea.
Haijatokea. Kitu gani ambacho mwanamke ashakukera sana ambacho ukipenda na kukisikia?
Haija kutokea. Ah, mimi mwanamke bana akiniambia, akiniahidi, akinipa ahadi.
Bwana nakuja afu asije.
Ya kama anakuja, yani sio anakuja tu kitu chochote, yani ahadi kitu chochote, yani kwa chochote kaniahidi, yani niahidi afu asikitimize.
Mm. Mm.
Hapa lazima nitamind sana, nitachukia.
Mm. Mm.
Ya hicho kitu ambacho
Ishakutokea labda umetembea na shemeji yako?
hapana, sija kufanya kitu kama hicho, sijawahi.
Hujawahi. Na ukisikia sasa shemeji yako anakutaka utafanya vipi?
Napita naye sikataka.
Shemeji yako bwana Kusah anajibu hili swali.
Yeah.
Shemeji yako mfano anakutaka, je, utapita naye upite naye?
Napita naye kataka.
Kwa nini afu shemeji yako sasa upite naye?
Sasa yeye kataka, sasa mimi nifanyeje?
Na ndugu yako akisikia je inakuwaje hapo?
Ah, sasa ndugu yangu tunajua namaliza naye vipi? Kwa sababu mimi sikumtaka, ila yeye ametaka.
Mm. Mm.
Yeah, yeye ni kwa mimi nimemtaka sana.
Inaweza basi kwa kweli kutokea.
Hapana. Kwangu ila bado, ila mimi sija kupitia hii situation, lakini kama ikitokea kwamba kweli nafanya.
Au sio hivyo? Umekaa na shemeji yako hivi sebuleni mpo wawili mnaangalia papa, kinatokea nini hapo?
Yeah. Tumeangalia papani macho, mimi siwezi.
Macho tu macho.
Tumeangaliana tu kwa bahati mbaya, kwani kuna tofauti?
Kuna ile jicho la kuibia ibia, ah shemeji mambo. Alafu ile unaangalia pembeni.
Ah, mimi najua ananitaka huyo.
Ndio anataka.
Mimi najua ananitaka.
Alafu ukimsogea mfano labda umempapasa papasa mwisho wa siku bwana shemeji nini utamchukulia vipi kwa shemeji yako?
Ah, mimi
Wakati wewe kichwani mwako ushasema una shemeji yako anakutaka.
nikisha najua kamshange.